Tukiachana na hayo, afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak aliendeleza shughuli ya kutoa soko la Kibuye huko Kisumu. Soko hilo lilikuwa limenyakuliwa. Mbarak anasema mtu binafsi alikuwa anataka kulipa shilingi bilioni 7 ili kumiliki soko hilo. Soko hilo la ekari 18 limekuwepo kwa miaka 50. Mbarak pia amewataka Wakenya kutotumia njia za mkato ili kupata shamba humo nchini. Haya yanajiri huku ubomoaji ukiendelea kule Athi River.
That parcel of land, a former governor said that he wrote to the EACC. The EACC received that complaint, and EACC had put an advisory to the relevant government organs, because that case is an issue of illegal allocation, is an issue of fraudulent people purporting to be selling land, and they were fraudsters, where the documentations were not proper. But out of that problem, Chazima, the media and the public, please don't take shortcuts when you are buying property. Don't take shortcuts. Don't take shortcuts. All this problem, the cause of this problem is because of shortcuts. The mzungu anakwambia when the deal is too sweet, think twice. So unasema, oh, mimi nimepata land hapa safi kabisa nini na nini, unakuja kutia nyumba, alafu now the consequences is what we are seeing now. Now we are trying to shift the blame to the government, but that thing is a proper court ruling that gave the ownership of the land back to the East African Portland Cement. So tafadhalini, ati mambo kununua plot in Kisumu town, ati mzee wa mji ndo amenikatia. What is a mzee wa mji? There's nothing like a mzee wa mji ama you go and follow the process properly, proper documentation, and you'll be safe. But hii mambo ya mkato mkato, alafu unaona sasa inaleta shida. Umetia pesa yako mingi pale inapotea yote, nyumba inakuwa flattened, and when the law must be followed.